Yes, wadau, sijui kama umeona hii video ya Tamara House Party. Sijui kama umeona hiyo video. Video ya Tamara House Party.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Mazee, dunia imeisha. Dunia imeisha. Mazee, kama hujaona hiyo video, enda u search Tamara House Party. Mazee, utajua wazazi hakuna kitu wanafanya. Wazazi hakuna kitu wanafanya. Hakuna kitu wanafanya mazee. Wazazi, ongeeni na watoto wenu na muache kupatia watoto wenu simu mazee. Wacheni kupatia watoto wenu simu. Mnaharibu watoto.
Eh? Continue.
Mazee, mimi nimewatch hii video mazee, nikaona kweli dunia imeisha. Dunia imeisha. Kama hujawatch hii kitu, Tamara House Party, Tamara House Party, mazee, enda with search, enda with search. Telegram pale, enda we watch, kila mahali iko, utaiona mazee, utashangaa. Utashangaa sana mazee. Eh? Watoto, watoto mazee. Sijui watu wanalelewa aje siku hizi mazee. Mimi nimeshangaa, nimeshangaa sana mazee. Eh? You just go and search, eh? Tamara House Party. Utaona vitu zinaendelea hapo, na hii ni Kenya na ni watoto wa shule. Usishangae sana, ni watoto wa shule. Enda watch, enda watch Tamara House Party. Mazee, you will be amazed. Dunia imeisha, isimame tu nisuke mazee, dunia isimame nisuke. Mi nimeshangaa, nimeshangaa, eh? Tamara House Party, ile vitu watoto wanafanya na ni watoto wa shule. Mi nasikia tu Tamara toa, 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 toa. Mi nashangaa ni nini inatolewa ati toa, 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 toa. Mi nashangaa hii ni dunia gani mazee, eh? Watu mazee, enda tu watch Tamara House Party. Utakuja tu hapa comment section uniambie vile kunaenda. Juu dunia saa hii kumeharibika mazee. Wazazi ongeeni na watoto mazee, wacheni kutafuta pesa. Hizi pesa mnatafuta mnapelekea nani kama watoto wanafanya hiyo tabia? Na huu ni mtoto wa mtu, hawa ni watoto wa watu bana. Tamara House Party, hiyo ni kitu mbaya mazee. Mimi nimeiona pale nikashangaa, hii ni dunia na ni watoto wa shule. Tamara House Party hiyo ndio ina trend mazee. Ebu enda uiangalie, enda uiwatch, alafu utakuja uniambie ile kitu umeona jameni, utashangaa. Hey, dunia isimame nizuke.
Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Alright, ladies and gentlemen, nimerudi tena na hii story ya Tamara. Tamara, msichana ambaye ana trend huko Telegram, ladies and gentlemen, mtoto wa high school, ladies and gentlemen, akitafuna mjulus, akitafuna mjulus. Huyu mtoto guys, kumbuka, inasemekana aliweza kufariki kwa sababu zile video zenye ambazo walikuwa wamerekod zilifikia mama yake. Kuna mtu alizipata akaenda akaonyesha mama ya Tamara. Mama Tamara akaita Tamara akamuuliza, mtoto wangu huyu ni nani mwenye ananyonya mjulus ya wanaume mkiwa wasichana wadogo wadogo wengi? Tamara my friend alishtuka sana kwa sababu wakati walikuwa wanafanya hizo vitu hakukuwa anarekodiwa kwa sababu alikuwa mlevi kupindukia na ni mtoto wa high school, amelelewa na single mother. Ladies and gentlemen, huyu msichana alienda akajifungia kwa rumu yake na akatime wakati mama yake hayuko, akachukua kamba na akajitia kitanzi. Sasa hivi ladies and gentlemen, kuna watu hawajaona hizo video, kuna watu hawajaona hizo video, sasa hivi ndio wanaziona. Sasa wameangalia ukubwa wa ile kitendo chenye hawa watoto wa high school walikuwa wanafanya, ladies and gentlemen, mpaka wamekasirika sana, wamekasirika sana watu sasa hivi kwa mtandao. My friend, wacha nikuambie hii kitu ni kitu ilifanyika kama one week ago, lakini sasa hivi my friend inakaa ni kama imefanyika saa hii. Ladies and gentlemen, watu wameshutuka, watu wameshutuka. Imagine watoto wadogo wadogo my friend wamejifungia kwa room moja my friend, wakiwa kwa giza wanatumia lights za simu. Imagine watoto wadogo, imagine wana ride mwenzao, huyu ana ride mwenzake, huyu ananyonya mwenzake, huyu kwa mjulusi, mwingine anaingizwa mkono. Guys, let me tell you, na pombe pale, wengine wako pale na glasses za tumblers, ladies and gentlemen, wakikunywa pombe, wakikunywa pombe. Imagine na kuna mahali mzazi yeye mwenyewe alitoroka bwana yake ati kwa sababu hana kazi, akaamua sasa anaenda kujikalisha na watoto wake ama na mtoto wake, akaenda akaanza kujikalisha, akaanza kuleta wanaume kwa nyumba, wanaume wenye ambao walianza kushikashika huyu mtoto msichana akiwa mdogo, wanamgonga makalio namna hii, mtoto akiwa mdogo, wakati mama hayuko, wana abuse mtoto, wanamkula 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 mpaka mtoto akafika mahali, ladies and gentlemen, mtoto akazoea, akaona jambo la kukuliwa ni la kawaida, jambo la kukuliwa ni la kawaida. Ladies and gentlemen, sijui kama mnanipata. Sasa ladies and gentlemen, Mimi naambia wale wazazi ambao mko na watoto wasichana, kama bwana yako mumekosana na mumetengana, ni vizuri sometimes uweze kutulia na watoto wako. Wacha bwana afanye vile anafanya. Labda huenda ikawa ako obsessed mahali tu, labda hata kitu yenye imefanya labda cheat, labda ni kitu kidogo, huenda ikawa labda ameona mwanamke ako na lips mzuri, hizo ndio zimefanya labda aende akacheat. Labda ameona mwanamke mahali ako na makalio makubwa na we haunanga, hiyo ndio imefanya afanye nini? Imefanya acheat. Unaona? Ama labda wewe haunanga matiti, ule ako na matiti makubwa, ndio kwa maana ameamua kucheat. Sasa wewe waacha kuachana na yeye, unasema unaenda kujikalisha kwa sababu baba ya watoto wako ama baba ya mtoto wako ana cheat. Na unapoenda kuishi peke yako, unaanza tena kuleta wanaume kwa nyumba, unabadilisha wanaume kwa nyumba kama nguo, na huyo mtoto wako anaona. Simu za smartphone, ladies and gentlemen, wakati mtoto ako kwa nyumba anakuomba simu, hizo simu unampatia mtoto, anachokora simu, anaenda mpaka kwa zile picha umekuwa ukitumia wanaume, anakuta my friend, uchi wako unatumia wanaume, anapata picha zako za ngono my friend, unatumia wanaume, unanyongesha wanaume ukiwatumianga video, ladies and gentlemen. Sasa huyu mtoto anaona kitu ya mama yake na anaona pia kitu cha ule mwanaume mwenye anakujanga kwa nyumba. Sasa mtoto anaona hii maisha hivi ndio inafaa. Hata wakati ule mwanaume anakuja kwa hiyo nyumba akipatia mtoto pesa, akianza kumgonga gonga na kumshikashika matiti, huyo mtoto hata akasiriki, anaona kama ni jambo la kawaida. Wewe mzazi unadhani ya kwamba ati unalea mtoto, kumbe unaharibu mtoto. Na wakati mtoto anatoka huko nje anashikana na vijana wadogo wadogo, vijana ambao pia wao pia kule wametoka, pia wamelelewa hivyo, watoto wanaanza kupractice ngono wakiwa wadogo sana, kwa sababu tu ya wazazi wao. Mama yao amekuwa akihanya wanaume, amekuwa akilala na wanaume mbele ya watoto wake, amekuwa akituma video na mapicha kwa simu yake, na hiyo simu anashare na mtoto wake. Mtoto anamdanganya, mama nisaidie na simu, nataka kuangalia assignment fulani nini nini, anaenda anapatana na zile picha za mama yake. Mtoto my friend amepigwa na butwa. Mtoto alikuwa traumatized mpaka hata mtoto sasa hata akuangi kwa akili yake. Mtoto anakuanga ni kama jehanamu. Mtoto my friend alisha chizi. Huwezi ona uchi wa mama yako my friend na uremain the same. Huwezi ona kitu ya mama yako na uremain the same. Lazima kutakuwa na problem ya akili. So hizi vitu hao watoto wanafanya ni vitu na ambazo wamefundishwa na wazazi, either kwa kujua ama kwa kutojua. Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen. Kwa hivyo wewe mwanamke mwenye uko hapa unaishi na mtoto wako ukisemanga ya kwamba wewe ni single mother, unalala na mtoto wako kwa kitanda moja, labda ni kijana, unalala usiku, unalala wakati unangorota usiku, unaanza kufogodhaa kwa kitanda, nguo zinainuka, mtoto wako usiku anaamka anakuta wewe hauna chochote, hauna hata suruali my friend, umefungua mapaja namna hii, kitu inaangalia mtoto namna hii. Niambie kama huyu mtoto ata remain the same. Nauliza nyinyi wanawake ambao mnajifanya kwamba nyinyi mnajua kulea watoto, mlikataa mababa za watoto, mkaamua kulea watoto wenyu bila father figure. Sasa hivi watoto wameamua kukua wanyama, watoto wameamua kukua wana telegrama, watoto wana act filamu bila kujua, watoto wanatekiwa advantage kwa sababu hao watoto hawakupigwa. Kuna wanawake huku, hata wacha nikuambie, baba ya mtoto wakati anaona mtoto anakosea, anachukua kiboko anapiga mtoto, anamwambia hivi ni vibaya. Lakini wanawake wengi huku nje, kwa sababu hao ndio wanalipa rent, hao ndio wananunua chakula kwa nyumba, bwana hananga kazi stable, wanaanza kuongelesha huyo mwanaume vibaya, wakimwambianga ya kwamba mimi hautanipigia mtoto, wewe my friend, hata hujui venye huyu mtoto nateseka na yeye, haujui venye huyu mtoto ninalisha, hautanipigia mtoto na hakuna kitu namletea. Wakati mwanaume anajaribu kucorrect mtoto agrow akiwa na tabia mzuri, wewe mama na wewe unadhani kwa kutetea mtoto wako ama kwa kutomshautia mtoto wako unamsaidia, kumbe unamharibu. Na ndio kwa maana watoto wengi kwa mtandao, ladies and gentlemen, wamejaza vinembe, wamejaza vinembe Telegram, ladies and gentlemen. Yote ni kwa sababu ya kulelewa na wazazi wabaya.
Lakini my friend, mzazi ukikuwa mkali, mtoto wako anapokuambia nataka simu, kuwa mkali, ambia mtoto wako hakuna kushika simu, hakuna kushika simu. Ambia mtoto asome, anapomaliza high school, wakati anaingia college ndio unamnunulia simu, na umwambie akipita vizuri utamnunulia simu expensive. Wacha mtoto asome, na unapomshika na makosa ya kutokatoka na kukuja nyumbani late, piga mtoto, tandika mtoto ajue ya kwamba ni vibaya sana unapotoka nyumbani unaenda kwa vijana vijana. Hao vijana wanaweza kukutekea advantage, wanaweza hata kukuwekea madawa kwa kinywaji na wakakutekea advantage. Hizi ni vitu ambazo wazazi wengi mnafaa kujua, lakini wazazi wengi huku nje, wacha nikwambie, ni bongolala. Wanalea watoto design nyingine wakidhani ya kwamba ati hao ndio wanajua, na ili hali watoto wanawaharibu. Niambie, mtoto by the time anafikisha miaka 18, my friend, mtoto ako na body count kama 100. Mtoto amelala na wanaume karibu wote kwa plot. Nauliza, ni ungwana kweli? Nyinyi wanawake, nyinyi wazazi ambao mnalea watoto kwa njia mbaya, mtoto mdogo, mtoto hata hajafikisha miaka 15, mtoto sijui ako na 16 years, ladies and gentlemen. Huyu mtoto Tamara ametoboa mpaka earrings, ametoboa, ameweka mpaka vipuli kwa mapua. Na ni mtoto ako na wazazi, ni mtoto ako na mama, ni mtoto anasoma. Niambie, mtoto kama huyu unakuta hata mtoto ako na tattoo mpaka sehemu nyeti na mama yake ajui. Jiulize, ule mtu mwenye alikuwa anachora huyu msichana tattoo alikuwa anamchora aje? Manake ndio uchore tattoo, mwili ya mwanamke ni soft kama matiti for example, my friend, unakuta mwanamke amechora makinya ya nini, amechora makinya ya simba kwa matiti. Hiyo simba imemtembelea kwa matiti namna hiki kujanga hivi. Unashindwa huyu mtu wakati alikuwa anachora. Unajua lazima ushike hiyo titi ufinye kabisa ikuwe mawe ndio uanze kudunga dunga, ndio hiyo nini tokezee. Huwezi ukadunga dunga namna hii ikiwa soft hivyo. Haitatokea vile inafaa. Unakuta mwanamke amechora kitovu, unakuta mwanawake wametoboa ulimi. Ulimi, jiulize, mwanamke anapotoboa ulimi, anapotoboa mapua, anatoboa mpaka hapa ulimi ametoboa, ameweka ring kwa ulimi. Ushawahi jua hiyo ulimi hiyo ni nini ya kazi gani? Hiyo kitu inawekangwa purposely kwa wale wanawake ambao wananyonya mijulus. Wakati mwanamke ananyonya mwanaume mjulus, nasikia hiyo kipuli ama hiyo kipini inakuanga baridi, inakuanga na kabaridi fulani wakati ananyonya mwanaume mjulus, ladies and gentlemen. Ile wakati inagwaragwara kwa kale ka head ka mwanaume, mwanaume wanasikianga vizuri hadi wanamwaga haraka. That is the reason why wanawake wangu wanatoboa ulimi ndani, wanaweka hiyo chuma. Hiyo chuma, my friend, ni ya kusaidia mwanaume ati kukuja haraka. Kwa hivyo unapoona mwanamke huku nje, my friend, ametoboa hiyo kitu, wacha kujiuliza, hiyo sio urembo my friend, hiyo iko na kazi yake. Hiyo ni kitu iko na kazi yake. Huyo mwanamke ni mnyonyaji hodari. So niambie, watoto wa high school, imagine shule zimefungwa, pia wao wako na vipini mpaka kwa mapua. Mtoto mrembo, mtoto mweupe, mtoto mzuri kwa jina Tamara, ladies and gentlemen. Wasichana kwa hiyo room walikuwa watoto wengi sana, na hao watoto my friend, utakuta wazazi wao ni matajiri. Hawa ni watoto wa matajiri, ladies and gentlemen, kwa sababu watoto wenye wana manage kujinunulia pombe ya party mzima, imagine. Hao ni watoto wanakaa aje? Hao ni watoto wanakaa aje? Hiyo nyumba kama wangewasha stima, zile vitu tungejionea. But kama hizo simu zilikuwa zina manage kuwaonyesha sura zao na wako kwa giza, you can imagine. Hawa wasichana kama wangekuwa na mwangaza wangekuwa wanakaa aje? Enda hata kwa Instagram, uende tu search tuko kwa Instagram ya kwamba house party. Eh? Tamara house party. Enda tu search tu namna hiyo. Ama Gen Z house party, uniambie ya kwamba ni nini utaona. My friend, Kenya ni jehanamu. Kenya mahali penye tumefika my friend ni mahali pabaya sana, na tusipochunga hii nchi my friend, Mungu anakuja kuitendea kitendo ambacho hatutawahi sahau. Ni uchungu guys, ni uchungu. Yaani hizi video my friend, ile video tulionanga ya kwanza, hizi video ni karibu 9 my friend. Ni video karibu 9 kwa the same house, the same room, na unasikia hiyo nyumba ni double, sijui ni kama double double. Wanatoka kwa hii room wanakuja kwa hii room. But ile mahali kila kitu ilikuwa inafanyia ilikuwa kwa room moja. Lakini ukiangalia kwa hiyo room nyingine my friend, wanakuja wakikuja, wengine wako kwa kitanda, wengine wako wapi, wengine wanaraidiwa, wengine wako kwa kiti, wengine wako sijui wapi, wengine wamepiga magoti, wengine wanaingizwa mikono. Guys, Wengine wananyonyana, wengine hey, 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 ladies and gentlemen. Sijui kama mnanipata, ladies and gentlemen. Kama wewe umeona hizi video, unaweza comment hapo kwa comment section uniambie hao watu. Kwanza kuna jamaa pale alikuwa sasa yeye ni kama sasa anaongea na Kisheng, my friend, amevaa sweta ya blue. Ayayayaya, my friend, let me tell you guys, it is not, yani I'm telling you, hizo video ambazo zina trend huko kwa mtandao, my friend, zinatisha. Zinatisha sana, ladies and gentlemen. Unajua wengi mnauliza ziko wapi, mbona mimi sijaziona? Up to now kuna watu hata hawajaziona. My friend, usiende kuingia kwa Telegram, kujoin Telegram na umeokoka. Manake pale sio tu video za Tamara peke yake ziko, kuna video nyingi sana za watu wengi sana. Na wewe na ukumbuka wewe umeokoka, but unaona tu watu wakiongea kuhusu Tamara nini nini, unatamani hata kuona huyo mtoto wewe anakaa. Kumbuka umeokoka, haufai kwenda pale. Pale ni jehanamu, my friend. Only few people wenye wanaweza wakaenda pale na wakatoka. Watu kama sisi wenye na ambao tuko pale lakini miili zetu tunakuwaga tume switch off. Tuko pale tunaona lakini we are not judging, we are hata tuamshi. Kwa sababu ya nini? Sisi ni watu ambao kazi yetu tu ni kuenda pale kuangalilia news na kuwaletea. Manake sisi ni watu hata tushazoea, hata ukiangalia hauwezi amsha. Lakini wewe mwanamke, my friend, ukienda pale hata utaachana na hizi za wao watoto, kwa sababu hizi za wao watoto ni kwa giza na vitu wanafanya hata hazionekani vizuri kwa sababu ni kwa giza, na mwenye wa kamera anaenda kwa huyu, akienda kwa huyu, atulii mahali pamoja, unaona. Lakini my friend, kuna zingine pale za watu wengine ambao bado hawajulikani, but ni watu wazima wenye sasa ni noma zaidi kuliko hawa watoto. But this is the reason why tunaongelelea hii story, ni kwa sababu hawa ni watoto wa high school, lakini vitu wanafanya, ladies and gentlemen, ndizo zinashtua. Watoto wananyonyana, watoto wanatafuna mjulus kama lollipop, ladies and gentlemen. Wazazi wenye ambao mko na wasichana na mmewanunulia simu, mnadhani mnalea watoto wenyu vizuri, ati watatumia hizo simu kukuwa waerevu, ati chenye wewe haukupata wakati ulikuwa una grow, unajaribu juu chini mtoto wako apate. Kumbuka hizo internet zenye unapatia watoto hizo internet bado ndio kuna mambo za strip chatting, na huko ndio wanajifundishia. Kuna watoto wengine hata wakifunga shule wanaingia strip chat, wanatengeneza pesa, wanatengeneza pesa. Wakati shule zinafunguliwa, watoto wanarudi shuleni wakiwa na mapesa mengi sana. Wakati wewe unasema ati oh, mimi mtoto wangu mimi namsomesha maisha mazuri nini nini. Mmeona hata hivi hapa hivi Maseno University guys. Mmeona Maseno University, Branis, msichana ambaye alikufia kwa accident, gari ilifanya accident, ladies and gentlemen, kwa hii barabara ya Kisumu to Busia, mahali panaitwa Lela. Gari ilibingirika, ilikuwa kwa speed kupindukia, watoto walikuwa wametoka kwa bashi wamelewa, gari ika lose control, ni kama brakes ama ikaenda ikaingia kwa boma ya watu, ikabingirika. Huyu msichana kwa jina Branis Onyango alitoka na dirisha, ladies and gentlemen, alitoka na dirisha. Na mchana walikuwa wameonekana wakiwa walevi, mchana walikuwa wameonekana wakikunywa pombe wakiwa walevi. Lakini familia za hawa watoto bado tunangojea tuone, kwa sababu wengi wenye walikuwa kwa hiyo video wasichana TikTok, wengi wameweka account private. Wengi wameweka kwa sababu ni aibu, kwa sababu kuna wale walisurvive. Sasa wale walisurvive, ladies and gentlemen, wameweka account zao private. Na imagine Branis alikuwa mtoto wa first year, ndio tu alikuwa amejoin university, lakini ashafika pale, mtoto amekuwa professional hata kushinda wale watoto wenye wamekaa kwa hiyo university miaka mingi. Niambie, first year amevaa miniskirt anaenda nayo wapi? Msichana amekaa kwa gari, my friend, ladies and gentlemen, ana hata yani suruali, ana hata suruali. Hey, hii Kenya hii. Mimi hata sijui niseme namna gani, but mimi langu tu ni kuambia nyinyi wanawake ambao mko hapa, mulizaa watoto na sasa hivi mmekuja kwa mtandao. Ni juzi tu hapa mmesikia hapa hivi kuna trend, ilikuwa na trend yenye nasema ya kwamba the useless thing I got to my child or I got for my child or I got my child. Hiyo trend, my friend, ilikuwa imetrend tu just the other day hapa hivi. Wanawake wanaosema ati wanaume wenye waliwazalisha watoto ni wajinga sana.
The only woman mwenye niliona alikuja akajaribu kudefend wanaume akiambianga watu ya kwamba nyinyi wanawake wenye ambao mnasema the useless thing I go to my... Kama huyo mwanaume angekuwa useless, ulikuwa unaenda kumtolea suruali kwa nini? Wewe ndio useless, ndio ulienda kutolea mwanaume. Wewe ni useless, ndio kwa maana ukaenda kutolea useless kama wewe suruali. Kwa sababu kama ungekuwa useless, sidhani kama mwanamke anaweza tolea mwanaume useless suruali. Not unless nyinyi wote mkuwe kwa the same level. Unaona? So before ukuje kuanika the useless thing you got for your child, pia wewe pia vile vile jianike wewe mwenyewe useme mimi useless woman ama useless thing what I did, you know. So guys, hebu kwanza niwekee hiyo sauti hapo hivyo ya huyo msichana akiongea, mtaweza kumuelewa zaidi. Alafu mweze kucomment hapo hivyo kwa comment section, na msahau pia kulike hii video na kusubscribe au vipi? Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.
Ni weekday lakini bado ufikirie venye unaweza pata pesa zako, uko kwa kitanda ya boyfriend unangojea kutrack ovulation day yako ndio ushike mimba, si ndio? Alafu kuja hapo hivi utupostie useless things I got for my baby, si ndio? Unadhania tuwajui? Amka hapo hivyo uende ukafikiria venye unaweza endeleza maisha yako. Umbwa hii.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Mkishamaliza kupost the useless things you got for your kids, please remember to post for your kids also the useless you who decided to open your womb for a useless man. Eh? Because uliona fridge na microwave, ama uliitwa sleepover one of these weekends, ukadecide wache ungoje ovulation yako hapo hivyo because una feel unataka kumark territory hapo hivyo, ukadecide kuzaa. Eh? Ukadecide ushike mimba alafu kikakuramba. Sasa saizi bitterness na hasira inataka kukuua. Hmm? Ukadecide wacha nishike mimba na unajua vizuri hata ujui utalea huyo mtoto aje. Sasa saizi majukumu ya huyo mtoto inakustress, inakumaliza, and the person is not there because you are not financially prepared, you are not mentally prepared, your emotions were scattered all over, you are not prepared. Now you have decided. Now the useless you is going to embarrass another partner of yours who is useless. And now you are bringing the child also in the picture. And the sad thing is you are even posting the kids. Hmm? My problem is not your useless decision making. I really don't care about you and your useless partner, because there is no way a useless person is not going to meet a useless person. Watu wanapatananga watu wenye wanakaana, watu wenye wako na tabia same. Okay? So as much as the baby daddy is useless, you are equally useless. And now the useless you decided that now as I'm embarrassing my fellow useless baby daddy, let me also put in the child. You people want to traumatize kids. Hizi vitu mnapost hapa hivi, they are going to see someday. Watoto siku hizi wako na masimu, wako na TikTok. They are going to see their friends. There's shame in school. The teachers, how are the teachers going to look at these kids when you wako TikTok? How are the teachers going to look at these kids looking at how this child is in an unfunctional family setup? Hmm? Do people really have to get to know about all these details? Lakini wanawake wengine mnakuanga aje? Me, my problem, I do not care about how you people mnaanikana. That is not my problem. You, wewe anika, anika. Kama uko na baby daddy watatu, please tuanikie mababy daddy wako wote. Hapo hivyo tuwaone. At least sisi wenye tunaogopa kuzaa na hatujajipanga juu hatuna pesa, we stay away from them. But why are you including your child? Why are you posting your child in the middle of it? Why? And I know you are very prepared to come for me, and I am ready for you. Mimi sikukutuma umake useless decisions. Sikukutuma umake risky decisions. And I'm telling you, hakuna mwanamke yote mwenye ako na pesa zake vizuri, mwenye amejipanga na maisha, anafanya hiyo posting. Hakuna mwanamke tu amekaa hivi, anajipanga vizuri na anajua vizuri mi am working, niko na pesa zangu, nalea mtoto wangu, I'm emotionally stable right now, mwenye ana post. There is none. Unapata tu hao watu wenye wanakaa kaa, wenye walikuwa wana gamble gamble na uterus yao, ndio bitterness hizi inawaua. That is the only people you are going to even find in this comment section. It is so shameful that it is you who made that decision for that child. But now unaanika hadi mtoto pia. Mbona mnawaanika? Why are you posting the kids? Why? Your kids have neighbors, neighbors who have TikTok. The TikTok that is going to bring you and your stupid and reasonable post kwa nini inaitwaje? Kwa FYP. Now they will clearly see your child.
Unataka kufanya mtoto hata aishi aje ama wengine wamwangalie aje? The energy that she will be living around with. Atakosa kujua what is going on, but the energy that is going to be around that child. Why don't you just post your useless person, your useless decision making? No, unatuambia venye someone, the useless thing you got for your kid. And it is you who made the useless decision. And the useless decision came from your useless brain. Just post your useless person. Wewe wacha kutupostia mtoto. Na I don't know kwa nini these people are not arrested. Kindly, watu wa child protection, watu wa FIDA, please arrest these women. Arrest these women for child protection purposes. Let them post their bad decision making. Keep children away from that. Na muache kuzaa tafadhali kama unajua una pesa. Msizae kama mna pesa. Wewe zaa kama uko na pesa. Kwa sababu we don't know utazaa na mtu mwenye atakuacha kesho. Just make sure you have the money so that once umeachwa, because maybe vumbi ya kuachwa ni kama iko everywhere. Ukishawachwa, ukiwa na pesa zako, you will not really have straining, una strain. Zaa kama uko emotionally stable, mentally stable. Zaa when you are ready, so that you do not have to be one of the people who want to show us how they made some stupid decision before. And mkitupostia the useless people wenye you got for your kids, please mtupatie hata the story behind when you were getting pregnant. We want to know how you got pregnant. Give us the story on if the person, the useless, your useless baby daddy asked for that child. Did the useless baby daddy want you to be the mother of their child? Give us the whole story. How did it happen? Uliitwa sleepover ukakwamia huko, ama alikuja kwako akakurepia huko hivyo? Alikukunyisha sperm zake by force? We need to know. Give us the story behind it, okay? We need to know before utuweke mtoto hapo hivyo. Otherwise, post you and your useless baby daddy with your useless decision making, and remember to also post your useless brain for making useless decision on useless baby daddies. Are we together?